Once again. Sasa leo tunapita Jangwani, tunaonyesha mazingira ya Jangwani. Actually mvua imetuathiri sana Tanzania, lakini nina rafiki yangu Mr. Big Guy, yeye ni mfanyabiashara wa mafuta. Naomba nimuulize maswali machache actually.
Yeah.
Bro, umesema kuanzisha sheli unatakiwa uwe na mtaji wa shilingi ngapi?
Almost minimum cost kwa kuanzia kupata hata capital hata ya milioni 200.
Ndio bro.
At least hiyo inaweza ikawa affordable kukusaidia wewe kupush mazingira fulani katika uanzilishi wa kituo.
Yes, jembe. Ndio. Milioni 200.
Yeah, 200 million.
Yes, BJ, he?
Umeona sasa eh?
Mhm.
Yeah.
Mhm. Ambapo hapo angalau unakuwa umemaliza kila kitu, kituo kimoja au vituo vitatu.
Yeah, hapo ni kwa kituo kimoja na kwenye hiyo milioni 200 hapo at least unaweza ukapata hata balance ya kianzio hata ya milioni hata 100.
Ehe. Mhm.
Umeona, kwa ajili ya mtaji.
Ah,
Alafu hiyo 100 nyingine ya uwekezaji, kama kituo chako ni cha kawaida tu, bila yani hakina mambo mengi.
ndio.
Hakina mambo mengi kwa milioni 100. Na maana na hiyo 100 nyingine ni capital hapo ya petroli pamoja na diesel.
Sawa. Ina maana tuseme labda mafuta unatoa wapi yani ukitaka kupata mafuta?
Mafuta tunatoa hapa hapa town.
Mhm.
Depo zipo nyingi sana, kuna Puma, kuna GBP.
Mhm. Mhm.
Oh, kwa watu wa Dar es Salaam wanafungashia hapa hapa mjini kwa sababu hapa ndo main depo ya mafuta.
Ah, Mister, kuna hii kitu waga naiona kwenye mafuta, labda sisi ambao tunatumia vyombo vya petroli.
Eh, sawa,
Imeandikwa, kuna mafuta yameandikwa super, alafu kuna mengine yameandikwa nani unleaded.
ndio. Unleaded.
Ehe, alafu kuna premium, alafu kuna mengine unakuta yameandikwa petroli.
Eh, aha, sasa hizo ni classes za mafuta fuel, so unaelewa tunaposemea, unajua kama Ulaya mafuta yao mengi sana wanakuwa wana hizo mambo hizo za premium, za premium manake ni mafuta masafi, yani masafi, yani masafi, hata gharama yake kwa wao inakuwa ni tofauti ukiachana na nini, ukiachana na hapa TZ.
Ehe, ndio. Ehe, eh, ndio, ndio.
Yeah, kwa hiyo hizo ni classes tu za super fuel, mafuta ya petroli classes, viwango
Kwa hiyo kati ya unleaded na super unatushauri tuweke mafuta gani?
hapo. Kwa Tanzania ni yoyote tu unaweka, lakini sasa kwa wenzetu huko at least ndo wana hivyo viwango vya kuchagua mafuta masafi na machafu.
Ehe, eh. Ah, da, mama umetisha sana.
Amini brother, hamna neno.
Umetisha sana. Aya, asante.
Aya, shukran sana.